Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu wasikilizaji na wafuatiliaji, natarajia insha Allahu taala muko na afya njema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee hili janga liloingia, hii balaa iliyoingia kwa umma, balaa ambayo kwamba kila mmoja ukimuona wamuona amekuwa mnyonge, haswa wale ambao kwamba walikuwa wakijiona kwamba hawawezi kufikiwa na jambo lolote, wana uwezo wa kufanya lolote. Angalia wewe jana speech ya rais wa Marekani Donald Trump, sura alivyokuwa akilizungumzia taifa kwa unyonge, kwa udhaifu. Ameona sasa mtu peke yake ambaye kwamba wala yakhafu uqbaha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda nenda, wengine walikilia, wengine wanyonge, wako wengi tu, hatuna haja ya kuhesabu. Ila hii korona, sisi Waislamu, Muislamu mwenye imani ana mambo astahiki ajifunze katika hii korona, hasatan pale unaposema mimi ni huru bwana, naweza kufanya nitakalo. Ujue wewe si huru, huwezi kufanya utakalo. Watakiwa ufanye litakiwalo, sio ufanye utakalo wewe. Na leo tumeona watu wamejifungia wenyewe, hawakufungwa. Queen wa Uingereza ametafuta kisiwa ambao hakitoruhusiwa watu kwenda, akajifungie, asionekane na watu wala kusipite watu sehemu kama hiyo. Prime Minister wa Canada amejifungia mwenyewe ndani, na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, wao wenyewe wamejifungia. Hakuambiwa hey, usitoke. Ye mwenyewe ameona hastahiki kutoka. Yote haya kutuonesha mwanadamu, wewe umeumbwa, lakini hukupewa uhuru utakao wewe. Uhuru ni ule ule, freedom ni ile ile aliyokuwekea sharia. Zaidi ya kile kilowekwa na nje ya kile, ukizidisha nje ya kile ambacho kwamba kimewekwa na sharia, ujue umeenda makosa. Kadhalika napenda tuelewe sisi Waislamu, kuna kaida yasema adamul ilmi laisa ilman bil adam, kutojua jambo haimaanishi ni kuwa umejua hakuna. Mimi ikiwa na sijui kama kuna mji fulani katika ulimwengu, haimaanishi kuwa nimeshajua kuwa hakuna. La, naweza kuwa mimi sijui, lakini kumbe kile kitu kiko. Maana hivi sasa kuna watu wakielezewa habari yoyote kwamba mbona mimi sijui, haimaanishi wewe kutokujua kwamba kile kitu hakuna. Hii ni kaida wanazuoni wametuwekea, adamul ilmi laysa ilman bil adam. Kama kaida ambao wanasema adamu naqli laysa ilman bi annahu lam yahduth, kutoletewa, kutopokewa, kutoelezewa jambo haimaanishi kuwa halikuwa. Na hii ni kaida yaingia katika masala mengi, hasa mtu akwambia Mtume lakini hakusema, haimaanishi ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulisema hili jambo ni maana halikupatikana, au kutoelezewa ni maana kuwa haliko. Kwa hiyo tuweni makini sengine tunapoelezewa, haswa na wanavyuoni, jambo ikawa wewe lilipatikana, lakini wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume alisema fungeni misikiti, Mtume alisema musende mkaswali jamaa. Tunataka tuwe makini. Angalia ni jamani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituwekea kaida, mtu akila kitunguu thaumu au kitunguu maji, hiyo sisi huku huita Kitunguu mai, vitunguu vibichi, ima vathaumu au vitunguu maji. Akasema huyu mtu asije kuswali jamaa msikitini ili asiwaudhi watu kwa ile harufu ambayo kwamba yeye ameibeba katika ile ulaji wake wa kitunguu. Ikiwa hichi kitunguu hakina madhara, lakini harufu yaweza ikamkasirisha mtu. Je, ikiwa wewe una ugonjwa? Ndio katika kaida kama hii ni ya hadithi, wanazuoni wakasema wale wenye maradhi ya kuambukiza, wale maradhi ambao kwamba watu yashmaizuna minhu, watu yanfiruna minhu, hukimbia, mwenye mbalanga, mwenye ukoma, mwenye maradhi ya upele mumemjaa mwilini, asiswali na watu jamaa, ameruhusiwa katika sharia. Je, ikiwa ule mtu ambaye ana maradhi ya kuua, na maradhi kama yale imethibiti kwamba ni muudi, yanaweza na mwingine yakamfikia na mwingine akamfikia, na ni maradhi ambayo kwamba saa ingine yaweza kuwa mtu anayo na hajijui, kwa sababu leo imethubutu kuna fasila, kuna grupu ya damu wenye nayo grupu kama hiyo waweza wakapatikana na maradhi ya virusi vya korona, lakini yeye havimwathiri, lakini yeye aweza kumwathiri mwingine kwa ile nguvu ya damu alionayo yeye. Yeye haathiriki na maradhi kama yale, lakini yeye aweza kumpa mwenzake. Kwa hiyo kwa kuwa yeye hajijui, kwa sababu zile athari zote za maradhi hazipatikani kwake yeye, lakini kwa wale ambao kwamba hawana damu kama walionao yeye, akaweza kuwaathiri. Kwa hiyo ndipo hapa wanazuoni wakapata muongozo kama hunu, kwa sababu mwanachuoni yeye atakuja angalie hujja ya matabibu wanazungumzia nini kuhusu hili jambo. Wakasema ni bora ikiwa mwenye kitunguu ameambiwa asije msikitini, ameruhusiwa asije akaudhi watu. Je, huyu mwenye maradhi na wenye maradhi hawajulikani? Kwa hiyo tusiwe ni sababu. Hawakuambiwa fungeni, lakini wameambiwa ni ruhusa, waruhusuni watu wasikutane kwa ajili ya ibada. Sijasema kufunga yafaa 100%, lakini kufunga yaruhusiwa 100%, yaruhusiwa. Ama masala ya kulazimisha haikupendeza, ilikuwa ipewe, iyaelezewe kwa kuogopea kitu fulani, kwa kutunga maslahi ya afya yenu. Tungependelea wale ambao kwamba wataonelea kwamba wataka kuswali nyumbani ni ruhusa, na wale ambao kwamba waona kwamba hawawezi kuswali ila msikitini ni ruhusa. Jamanini, poleni kwa huu mfano nitakao kuupiga, haustahiki, lakini lazima tutoe mfano. Leo twakubaliana kuna watu ni waraibu wa chai, kuna watu ni waraibu wa kahawa, kuna watu ni waraibu wa sigara. Engeza ule uraibu. Chai sote twakubaliana ni mkusanyiko wa majani na maziwa na sukari, au maji, majani na sukari na tangawizi au iliki au ni mchanganyiko wa vitu fulani, ikaitwa chai. Lakini mtu akizoea chai ya mahala fulani, hata akiinywa akwambia nimekunywa tu chai, lakini haikunishika, haijafika mahala pake. Mwingine atakunywa kahawa akwambia sio ile kahawa yangu. Mwingine utampa sigara zote ni sigara, lakini akiivuta akwambia haijanishika, sio yangu. Kwa hiyo swala ni swala, lakini alozoea kuswali msikitini haoni akiswali nyumbani, anakosa raha. Na si mifano ambayo twaweza kuyafananisha kwamba basi fananishani na hini. Swala ni zaidi, uraibu wa ibada ni kitu tofauti, ladha ya ibada ni kitu tofauti. Hakuna ladha waweza kuikutamanisha kama ladha ya ibada, lakini imebidi tumelazimishwa, na bado twataradhilia, twaomba kwa serikali ilifikirie hili jambo kwamba misikiti iwe wazi, kama mahospitali yamekubali kuchukuliwa watu na masupermarket wakasema muhimu wafanyie taqim, yani kupiga madawa Na misikiti iwe namna hiyo, watu wasipambane pamoja kila, au waingie kwa time tofauti tofauti. Uzuri swala ina time ambao kwamba mathalan swala ya dhuhuri ikianza saa 7 mpaka saa 9 tuweza kuswali ya dhuhuri. Hawa wanaingia grupu ya kwanza, grupu ya pili, grupu ya tatu, hata kama ni watu 10 10, watu 20 20, msikiti ambao ni mpana, watakaa hizo futi 6 watakazo wao, lakini waturuhusu. Ni ombi, bado hatujakata tamaa kwa serikali, tunaomba walifikirie hili jambo, na isiwe serikali kutaka kuonesha kwa kuwa wanapambana kweli na kudhibiti kuenea kwa janga la korona, ni kuangalia upande wa misikiti na makanisa na matemple na sehemu nyingine za ibada au na mahoteli ya kuliwa vyakula, wakatosheka na hilo. Hili ni jambo zuri, lakini tutasema serikali kweli imeamua kudhibiti janga la korona kwa kuangalia watu wataweza kuishi kwa amani. Nikikusudia amani ni vipi? Kwamba maisha hayatobadilika. Lakini masikitiko leo serikali wametoa vitisho vikali sana kwa upande wa mikusanyiko, lakini hawakutoa vitisho vikali kwa upande wa kupandisha maisha. Leo matatu hazipandiki. Lamu likitoka Lamu mpaka Mombasa kwa 1200, leo imekuwa ni 2000. Mabasi hayapandiki, matatu za tauni hazipandiki. Maisha yamekuja juu kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho kwamba hakiingiliki akilini. Wengine mpaka baadhi ya vyakula wamepandisha. Na ni mtu yule ambaye kwamba atarajiwa kupanda matatu, kupanda basi, ni yule alokatazwa, alokuwa na hoteli akaambiwa funga, hakuna tena kuuza vyakula namna hiyo. Ni yule alikuwa akifanya kazi msikitini ya kushika viatu, ya kuswalisha, hakuna tena. Wengine payment yao, malipo yao ni kwa siku. Sasa leo atawezaje kujimudu? Maisha yamekwenda juu na kazi hana kabisa. Nyinyi kama serikali ambao mwajali maslahi yetu, mwajali afya yetu, ikiwa hamtotuua kwa korona, tutabaki tusipate na maradhi ya korona, lakini naogopea mutatuua na njaa, mutatuua na ughali wa maisha. Kwa hiyo naomba, ni ombi naliomba serikali, na naomba wenzangu na kila mwenye uwezo wa kuweza kuisukuma serikali kuielezea, watazame hivi vitu viwili: upandaji wa maisha, namna gani wataweza kukontroli maisha yasipande. Wenzetu leo Uingereza vitu vyote wamelazimishwa viwekwe half price, kila kitu mpaka mafuta half price. Watu ambao wanafanya kazi mashirika yao ya kibinafsi, mshahara watalipwa na serikali. Leo serikali yetu maisha ndio yamezidi kupanda, kazi hakuna na maisha yamezidi kupanda. Bal ukiangalia mfano wa Uingereza, kuna baadhi ya watu wamepandisha bei, wamekwenda kushikwa. Angalieni, imejaa kwenye mitandao. Kwa nini serikali yetu mpaka sasa haijaweka vikwazo katika upande wa kupandisha maisha? Napenda walifikirie sana hili serikali, sana sana. Twawashukuru kuwa wanahamu raia wao wasipate na maradhi haya, na inshallah Mwenyezi Mungu hatajalia waliopatikana wapone na ambao hawakupatikana wasipatikane tena. Lakini bado tukalina hofu, si ya korona. Tutaweza vipi kumudu maisha? Tutaweza vipi kuweza kuyastahimilia maisha? Maisha yamekuwa magumu sana, maisha yamekuwa mazito sana. Kwa hiyo hunu ni wito kwa viongozi wa serikali, viongozi wa kaunti, wasije tu kutupa msifungue, fungeni, lakini na maisha, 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 haswa vyakula, namna gani, usafiri, hivyo ni vitu watu hawawezi kuepukana navyo.
Kadhalika nyumba za ibada, vipi wataweza kuzibakisha? Kadhalika watufikirie kama sisi Waislamu leo, la samaha Allah, afao tutamswalia wapi? Tupe alternative. Usije ukamwambia mtu usifanye hivi, fanya hivi. Tupeni alternative, tufanye vipi? Kwa hiyo ni ombi langu kwa serikali na sisi wenye kuelezewa, tuweni makini, tuchukulieni utaratibu na tuwe na bishara sisi Waislamu. Wewe ndugu yangu ambaye kwamba ni dhiki kwako kuswali nyumbani, umezoea kuswali msikitini, kukaa ndani umezoea kutoka nje. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa katika Sahihi al-Bukhari, ukienda katika Fathul Bari juzu ya 10 hadithi ya 194, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laisa rajulun, hakuna mtu yoyote, yaqa'u ta'un, ambayo itapatikana kwake yeye maradhi ya mlepuko. Hii ni kolera ilikuwa wakati wono, lakini makusudiwa ni maradhi ya mlepuko. Fayamkuthu fi baitihi sabiran muhtasiba, akakaa nyumbani kwake hali ya kusubiri kwamba ni mipangilio ya Mungu, muhtasiban, kutaka thawabu kwa lile atakalokuamrishwa kwamba sasa asubiri akae ndani ya nyumba yake. Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, ana hakika hakuna kiwezacho kumfikia ila kile Mungu alomkadiria. Illa kana lahu mithlu ajri shahid, ila yeye atapata mfano wa malipa ya shahidi. Na yuko nyumbani lakini ana thawabu za shahidi, yule alokufa katika vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ambavyo vinapiganiwa ku self defense ya Uislamu. Kadhalika nataka tuelewe katika sisi Waislamu, katika janga kama hili la corona, tuna ada tumezizoea. Ni nani aliotuachisha? Kuna watu walikisema mimi siwezi kukosa kwenda kutizama mpira. Mke wake akimrai, mume wangu keti na mimi leo, mimi siwezi bwana. Mimi Jumamosi Jumapili lazima nende mpirani. Mbona sasa umeweza? Mbona hukuwa mgonjwa ukapeleka hospitali? Kuna watu walikuwa wasema hawawezi usiku, lazima wakae nje, lazima waende maskani, lazima waende wakasage. Mbona umeweza? Ni nani aliyokuweka ndani? Ni nani aliyokuachisha maskani? Kuna watu walikuwa hawawezi kukosa hili na lile, hawawezi kukosa kusafiri. Mbona wameweza? Kadhalika wito kwa serikali. Kuna watu walikuwa hawawezi siku zote, lazima wazungumzie siasa. Mbona sasa wazungumzia corona? Kumbe twaweza kuishi bila tusitaje siasa, tukaangalia ni jambo gani la kuweza kutuletea maendeleo. Ingekuwa serikali yetu ya Kenya kila siku yaangalia wananchi wana tatizo gani, wakalizungumzia kama wanavyolizungumzia corona, viongozi wangebaki hao hao mpaka kufa. Lakini leo corona, wananchi wote wameona ni tatizo la viongozi wote wameona ni tatizo la wananchi, viongozi wote wazungumzia tatizo la corona. Tuna njaa sisi siku zote Kenya, tuna uhaba wa matibabu baadhi ya maeneo, ughali wa maisha. Mbona siku zote viongozi hawatangazii hilo? Wao ni 2022, 2022. Sasa zungumzani, imekuja kitu kila mmoja hajui kwamba atavuka huu mwezi wa tatu, hofu. Kumbe twaweza kuishi bila mikutano, tukafanya tu mambo. Mbona hakuwekwi mikutano sehemu fulani fulani, ukasikia leo kuna Uhuru Park, sijui leo kuna Tononoka, leo kuna nini? Kwa sababu twaweza. Mtu akaweka press conference yake yeye privately, akatuma ujumbe utakiwao, kusitoke gharama za mikutano, gharama ambazo kwamba zaweza kuepukwa. Kumbe twaweza kuepuka baadhi ya gharama. Tujifunzeni katika hii corona kwamba kuna mambo twayaweza bila kutumika gharama za kijingajinga, bila kutumika gharama za kuumiza wananchi. Lakini kwa bahati mbaya, madamu zile pesa sizitoe zangu mimi mfukoni, Shauri yao wananchi, zingekwenda kufaa wananchi, zingenunua madawa kiasi gani mahospitalini, zingetibu wagonjwa wangapi, zingeweza kusaidia mashule mangapi? Ingawa madrasa hazisaidiwi, ni mashule tu. Ya Allah, na wakubali kwamba haya ni masomo, na walio na madrasa ndio wanaoelekeza watu mwelekeo uliokuwa mzuri sana, lakini hatuko hapo. Lakini ni shule ngapi tungeweza kubuni kila county university kwa zile pesa, lakini zapotea. Na leo imewezekana misafara ya kusafiri huku na kule, mbona watu hawasafiri? Kumbe twaweza tukabaki ndani ya nchi. Kadhalika wewe Muislamu, kuna mambo mangapi ilikuwa Mwenyezi Mungu amekukataza hukukatazika? Leo corona, umekatazika kwa ajili ya corona. Hukukatazika kwa ajili ya Mungu, umekatazika kwa ajili ya corona. Ulikatazwa usisalimiane mwanamume na mwanamke ambaye kwamba si maharimu, ukawa husikii wasalimiana naye. Leo corona imekuja, umekubali kuwa hutaki kusalimiana naye, umeacha kusalimiana hata na mwanamume mwenzako kwa ajili ya corona, sio kwa ajili ya Mungu. Wewe mwanamke uliambiwa jifinike uso wako, usiuache wazi, ukakataa, ukaona ni kuingiliwa. Leo mpaka wanaume wanavaa ninja, wanavaa mask, ni kwa ajili ya corona, si kwa ajili ya Mungu. Kadhalika ni ada ngapi na dasturi ngapi ulikuwa wewe umekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikusanyike mukatangamana wake kwa waume pamoja na Mola wako na dini yako, kwa huisikizi. Leo imekuja corona, sam'an wa ta'a, waisikiliza vizuri, jifundishe. Kuna kibati cha Mungu zaidi ya corona. Corona ni mateso ya dunia, kuna na adhabu ya akhira. Tuogope adhabu ya akhira, tusiogope adhabu ya dunia. Adhabu ya dunia huisha kwa kufa, adhabu ya akhira huanza kwa kufa. Kipi cha stahiki? Adhibiwa miaka mingi hapa duniani, 120. Akhira siku moja, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kama miaka 1000 hapa. Siku moja hiyo naadhibiwa kama miaka 1000 naadhibiwa. Kwa nini tutake adhabu ya akhira? Jifundishe kuepuka ya sofa. Wewe mwanamke ulikiambiwa usitoke umejipamba ukienda kazini. Leo hakuna ajipambao, hakuna taka kuonekana uzuri wake, kila mmoja enda na adabu, kwa kuogopa nikimkosea Mungu kidogo, Mungu atanionja kuniletea korona. Ikiwa hapa una wasiwasi, shaka, kuwa na yakini kiama ni kweli. Ukimwendea Mungu makosa hapa, kiama yatakufikia. Nasaha ya mwisho, kuna watu walikuwa wameazimia harusi, sawa mwisho wa mwezi hunu, sawa mwanzo wa mwezi wa 4. Ndugu zangu, Mungu amewapenda kwa kuwaondoshea gharama. Msiakhirishe harusi kwa ajili ya korona, waozesheni, wa ila msije mkawakosa wenye kuoana. Wewe bwana harusi na wewe bibi harusi, sema hatutopata kufanya harusi. Una uhakika utaishi mpaka hapo upate kuteza harusi? Waogopa kuoa leo kwa ajili hupati kuteza harusi? Utaishi, utabaki hai mpaka hapo wakati ambao kwamba wewe umeupanga, baada ya miezi 5, miezi 6, miezi 7, miaka 2. Usicheleweshe harusi kwa ajili ya korona. Owaneni. Kiwa mna haja mwaona harusi bila ya kucheza si harusi, mtacheza baadaye. Mungu amewahafifishia, hakuna hamu ya tena ya kadi, hamuna hamu ya holi, hamuna hamu ya msikiti, hamuna hamu ya halua, hamuna hamu ya chochote. Mume na mke, mashahidi wawili na muozeshaji wali kwisha. Alhamdulillah, Mungu alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa, Mungu ametukhafifishia. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba atakaipata klipu kama hii awasambazie wenzake na wengine wayazungumzie, wakiona haya niliyoyazungumzia ni ya sawa, na wao wayazungumzie. Tukiyazungumza kwa wingi tutaweza kusaidiana, na tusitukue hichi kipindi Ni kipindi cha tanazuh, tourist, ni kipindi cha kumrudia sana Mola. Watoto wetu tuwe makini nao, tusiwaachie chini ya TV. Wakiwa chini ya TV tujue watazama kitu gani, wasitoke bila sababu, tujue wenda wapi na ni kwa jambo gani. Kile wakiwezekana wabaki majumbani ni bora kwetu sisi. Tuweni na tahadhari, tuweni na tawakali, na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.